Anaweza kupata mtu hata mmoja wa kusema amkingie kifua, sababu katika miaka 6 iliyopita hapo, kusema la ukweli, Ndugai kama Ndugai, nchi katupitisha pahali pabaya sana. Kule kwetu huku kwetu Pemba tunaweza kusema katupitisha kwenye kiungauzi. Wapo wanaokijua kiungauzi hapa, lakini na wale waliokuwa hawakijui kiungauzi ni mfano ni bonde, unaweza ukashuka bondeni hivi ukakuta kuna majani yamenawiri tu juu mazuri, udongo mzuri tu juu, kumbe ule udongo wenyewe ni kama maji, yani ukikanyaga pale unazama wote. Halafu kiungauzi ni lile tope lake huwezi kujipapatua, labda mtu akurushie kamba hivi, si kama ni maji utaweza kuogelea ukupapatua, yani kutoka utoke tu hivyo kwa riski yako. Kwa hiyo hapo ndo hapo tupitisha Ndugai, katupitisha pahali pabaya sana, pabaya pabaya kweli kweli, na Mwenyezi Mungu kufanya rehema zake kumchukua ambaye nimejishtukizia nishashuka, sijui hata nimefika wapi, lakini nimepanda tena. Kwa hiyo katufikisha kibaya pabaya sana, na aliongea Ndugai kweli kakosea, kakosea sana serikali yake na chama chake, lakini pia vile vile na sisi wananchi au kama nchi hatujazoea yale, kuanzia CCM mpaka sisi wenyewe hatujazoea utaratibu ule wa kukosoana wenye wao kwa wenye wao. Ingekuwa amezoea, tumezoea utaratibu ule wa kukosoana wenyewe kwa wenyewe, basi wale singekuwa big issue kama hivi. Lakini siku zote ni wao wenyewe wanaburuzana tu, kwa sababu ni wale kwa wale, ni wale kwa wale, kila anayesema hewallah. Rais akisema hao wote tena hewallah, rais akisema wote, hakuna anayeweza kucrash bana, hapa sivyo, hapa tunakwenda vibaya, tunatakiwa twende hivi, hapa tutaninisha wananchi, tunatakiwa tufanye hivi, mpaka usikie watu wa react, wakiamua wenyewe wao kufanya wafanye tu. Kwa mfano kama tozo alipoamua kupitisha, amepitisha tu, hakuna nini wala nini, mpaka posikia watu wanapiga kelele mpaka light, mpaka basi sasa tena ile kelele zinazopigwa harassing za kutosha huku nje, ndo akarudi wakaipunguza kidogo, tumetoa hii asilimia hii, lakini sio kwamba wameridhisha watu moja kwa moja. Kwa maana haya yanayofanyika wamekoseana, lakini na pia sisi wenyewe kama sisi wenyewe hatujazoea, maanake utamaduni huu hatujazoea. Na Rais Samia kwa hapa saizi alipofikia lazima apate sapoti. Jamani, miaka 5 6 tumetoka pahali ambapo sio masiara jamani, watu wote tunajua tulipotoka. Kwa hiyo huyu rais alivyoingia kidogo watu wamepumua, wamehema. Uwezo ukasema maisha ni magumu, lakini angalau watu wana uhuru wa kuja kama hivyo akasema, wana uhuru angalau kidogo wa kukosoa, wana uhuru angalau kidogo. Yaani kiufupi ukiangalia, japo anakasema kama yeye na Rais Magufuli ndo wale wale sawa sawa, lakini ukiangalia kinadharia sio sawa. Angalia alivyoingia akafungulia mamedia, sio kwamba twamshangilia twamsifia, lakini tuangalie ule unafuu tulioupata. Kafungulia mamedia, zile radio TV zilizokuwa zimefungiwa fungiwa, watu wametolewa majela, wengine walotolewa, wengine kafanya alivyofanya, ambayo yule mzee hakuvifanya hivyo. Kwa maana hiyo, kwa vyovyote vile iwavyo, ukuwa unampenda urais, ukuwa humpendi urais, lakini kwa time hii unasikia kama vile ulokuwa umepanda juu ya mlima mrefu, ushafika kule juu ya mlima, ngalo kidogo wapumua kwanza, uff, ikisha uanze kufuta step nyingine, wapumua, lakini kidogo angalo umepata ile chance, unasema ngalo unapumua kidogo, unashusha pumzi, ikisha nitaendelea na safari. Kwa maana akitokezea mtu mwingine akamharassment, halafu yani harassment ambaye yuko pamoja na yule yule wa mwanzo ambaye alikuwa anatuzamisha kwenye kiungauzi, watu hawezi kukubali. Lazima kila mmoja atakuja juu, kila mmoja atakuja juu. Na isitoshe ndo kama hivyo, si utamaduni wetu, hatujazoea utamaduni huu. Manchi za wenzetu watu wana nini kama hivi, na ndo bunge linavyotakiwa. Lakini na pia kama alikuwa na nia nzuri ya kukosoa, alikuwa akosoe kama yeye bunge, akae kwa spika sasa pale kwenye kiti chake, bana, hii hatupitishi kwa sababu tunaona hakuna maslahi tukipitisha mkopo huu. Usisubiri mpaka mambo yote wewe unaadhinishe, kisha wewe mwenyewe ndo unakuja kuyakana. Hivyo inakuwa sivyo, lazima kila mmoja atakunanilia, atakuona wewe wa hovyo, na ukimwangalia wa hovyo kweli, sababu hata huyo alomjaji mwenyewe asema haya mambo yote yanapita kwenye nyumbani kwako, halafu enda kusimama hadharani kwa watu, enda kunisema oh, mama hivi, mama hivi, mama hivi, eh? Mama hivi, mama hivi, mama tangu lini kaenda kuchukua mkopo?
Kwa nini asimseme waziri wa fedha ambaye ndo anainishiwa na ndo anakwenda kukopa? So mama, kwa nini aseme vile? Kuonyesha zile chuki zake tu dhahiri, kama ni hivi ni hivi ni hivi. Na CCM wenyewe wanajuana, basi tu anao ile mpango wenyewe wa kulindana, kufanyana hivi, wa kuwekeana hivi, wa kufanyana vile, lakini actual wenyewe wanajuana, CCM wanajuana, na ndio maana wanalindana. Na ukiangalia CCM kama CCM, ukiangalia kiundani hasa, basi utakuta wachache ambao ni wasafi, wachache ambao ni wasafi, lakini wengi wao kama huyu hana hili ana lile, hana hili ana lile, hana hili ana lile, eh? Halafu na yote yanaendelea, kwani hivi saizi tujalie kama rais kweli hasa kama ndo kanamchukia au kanampa makavu live yule Ndugai, maana sometime kama waona kama kini macho sawa, akamwambia, lakini hivi sawa, hawezi kumvua, lakini rais kama rais hawezi kumshurutisha yule ajiuzulu kama alivyoshurutishwa rais wa Zanzibar Jumbe yule, kaambwa wewe jiuzulu, na akaenda kufungiwa kwake kule Kigamboni na akajiuzulu. Kwa maana kama kweli hamtaki kwa time hii, hana uwezo wa kumshurutisha kwamba jiuzulu, mimi ni rais sikuvui, lakini jiuzulu. Hawezi hakuna kitu kama hicho hapa. Sina uhakika, mmeuliza ili swala la mwisho, kama kweli rais hamtaki Ndugai kwa temu hii, hana uwezo wa kumshurutisha kama wewe jiuzulu, sina uwezo wa kukuvua kukutoa kama hapo bungeni toka, kama hivyo sheria inavyosema. Lakini je, hana uwezo wa kumshurutisha akamwambia lazima ajiuzulu na atoke kwenye chama? Naomba niishie hapo kwa sasa.
Brother Edi, umeupiga mwingi, umeupiga mwingi sana. Mimi labda niongezee kidogo tu hapo ambapo ulizungumza kuhusiana na mambo ya ukopaji.
Samahani kidogo Sister Namorita, mpandishe na brother Muhammad hapo juu, pengine ana mawili matatu naye atakuja aseme naye, mpandishe kidogo hapo juu.
Yeah, hamna tatizo, nishamtumia invite. Nilikuwa nazungumzia kuhusu habari ya kamati ambazo zimo ndani ya bunge na bado tunazungumzia udhaifu wa Ndugai kama spika ambaye anaongoza muhimili mkubwa katika nchi yetu, muhimili wa Bunge la Jamhuri ya Muungano ya Tanganyika na Zanzibar ambayo ni Tanzania. Kuna at his disposal Mheshimiwa sana Ndugai ana kamati nyingi sana, kamati za maadili, kamati sijui za ambazo zinashika mambo ya utovu wa nidhamu, kamati za afya, kamati, na pia kuna kamati ya fedha. Sasa mimi nafikiri kwa uchache wa vitendo, of course pamoja na kufikiri na haya nazungumza, lakini pia niseme namshukuru sana. Namshukuru kwa sababu leo hii tungekuwa tunazungumza topic nyingine, lakini ametupatia topic moja nzuri sana ya kuizungumza, jinsi gani Tanzania ina mihimili ambayo iko dhaifu, na nafikiri na hiyo ndio itakuwa topic yangu ya kesho katika Zanzibar Lessons, tutaizungumza, lakini muhimu ni kuwa kulikuwa kuna hizo kamati. Kwa nini yeye kama kiongozi asingetumia kamati za bunge kujadili hili swala la mikopo? Akaitwa waziri wa fedha, akaitwa treasurer wa banki kuu, ikaitwa kamati ambayo, kwa sababu unapoomba mikopo kuna drafting team ambayo ina draft mikopo yote ambayo aidha ni mikopo au ni grants zinazokwenda kuombwa zipo. Halafu mawakili wa serikali ambao pia wanatumika kupitia legalities za hiyo mikopo au grants ambazo zinazoombwa katika huko kwenye mabenki ya dunia au nchi nyingine au nchi za Ulaya, kama ni nchi za Kiafrika, kama ni nchi za Asia ambazo zinataka kutoa mikopo au kutoa msaada wa mikopo ya migumu na mikopo nafuu. Kwa nini asingetumia hizi kamati wakakaa wakazungumza, and then akaja akazungumza kama spika kuangalia wapi ambapo waziri Manake namvua rais kwenye hii blame, no, watajuana wao wenyewe kwa sababu wote ni wana CCM, wanajuana huko na wana mipango yao ambayo wanaifanya. Sisi, mimi na wewe hatujui, we were in the dark mpaka Rais Magufuli mwenda zake ameondoka kaenda. Naona sasa hivi kukaa sasa ndio vitu vinakuja into light, lakini pia kulikuwa kuna matatizo gani ya kuto kutumia hizi kamati ambazo zinatumika sana kwa vitu vingi sana haziwezi kutumika. Kuna kujadili kitu kinachoendelea katika serikali yao. Mimi nafikiri CCM pamoja na vyombo vyake kuna tabia ya kulindana, tabia ambayo imejengeka kwa lazima mtu, you've got my back, I've got your back, life goes on, you scratch my back, I scratch yours, unless kama Ndugai amezungumza wakati akiona hizo pesa zimeshaingia, lakini wale watu key people, mi nazungumza, this is nani, ni mimi nazungumza, sizungumzie ambao nimezungumza, ni mawazo ya kwangu mimi mwenyewe kuwa je, kuna mtu anakosa humo ndani, kwa sababu lazima pesa zikiingia watu wanagawana, kila mtu anajua wanachogawiana huko. Tulishaona huko nyuma na mamangu Tibai nani, yule mama akazungumza hivi pesa za kutumia tu kidogo, bilioni ngapi, sasa anaita pesa mbuzi tu hivi. Kwa hiyo nafikiri kutakuwa kuna mgao fulani kwa umekosekana, so then tumeweza kuyajua limefuka jungu limefuka moshi sasa hivi sasa limepasuka, ndo tunaona zile cheche sasa zinatoka, tunamuona anakuja Kigwangalla anazungumza vyake, mwingine anazungumza vyake, vyote kutaka kudefend bomu ambalo limepasuka, wakitegemea zile shrapnel. Shrapnel ilikuwa na maana takataka zile za nani za bomu zisifike mbali, lakini tayari it was too late, zimeshafika mbali, watu wanajadili na watu wa Tanzania wa sasa hivi sio wale wa Tanzania wa zamani ambao wao wamewazoea kudanganywa in one way or the other, au kuambiwa kupewa data ambazo sizo, au kufunikiwa kabisa wasijue data. Kwa hiyo well, watu watazungumza na this is gonna be content ambayo mi nafikiri Watanzania wanatakiwa kuijadili baadaye, hata kama ni vyuo vikuu, iwe ni somo ambalo linaweza likajadiliwa, sio sasa hivi tu, lakini na vizazi vijao, kwa sababu hawa viongozi wetu hawajui kama wapoingia katika mambo kama haya hawaathiri kizazi cha sasa hivi, wanaathiri kizazi cha baadaye, kwa sababu hii mikopo itaendelea kulipwa na wajukuu na wajukuu na wajukuu wetu. Asanteni, hayo ndio mawazo yangu.